Hakutaka mawasiliano tena yeye.
Kwa hiyo hauna mawasiliano naye kabisa. Na hapa sasa hivi upo ni kwako au uko kwa nani hapa?
Hapa nipo kwa ndugu yangu.
Kwa hiyo wewe unaishi Moshi.
Yaani mimi likizo, huyu anakaa huku shuleni. Anakaa
Anasoma shule gani?
Uhuru Mchanganyiko. Kwa hiyo likizo ikifika, kwa sababu dada yeye yuko mwenyewe, hamna msichana wa kazi, inabidi anipigie simu nije nikae na mtoto. Likizo ikiisha na nikimrudisha shule narudi nyumbani.
Na familia, tuseme familia, ndugu jamaa na marafiki, wanalipi, wanakusaidiaje? Na maanake kama hauna shughuli yoyote unayofanya, unamleaje huyu mtoto? Hata yani maisha yako yakoje?
Sana sana kule nyumbani, yani mi naishi na bibi na babu. Wajomba walikuwa wananisaidia saidia mwanzo, lakini sasa hivi nao na majukumu yao. Kwa hiyo mi sana sana ni kulima, yani nitakavolima mazao nikipata kidogo ndo na nani na namsaidia na mtoto, na dada sasa ndo anayenisaidia.
Mpenzi mtazamaji, tunakwenda mapumziko, usiondoke. Tumesikia hadithi. Unacheka nini? Ni hadithi basi na mimi. Kwa hiyo jicho gani ambalo alifanyiwa operation ya kwanza KCMC? Hii ndio wanasema walikata ufahamu, si ndio? Lina rangi ya kijivu kwa juu. Alafu la kulia hataki kabisa kuguswa macho.
Hata la kulia nalo yote amefanyiwa.
Alifanyiwa. Na la kulia pia lilikuwa Moshi.
Huku yani hawajamfanyia chochote ila tu ni dawa tu. Ndo mara mwisho daktari akaniambia yani hapa hata usinani jicho limeharibika. Kwa sababu ile la kwanza la kushoto nimefanywa mara 4.
Mara 4.
Huo ukungu ana nani anatolewa.
Hebu tuone anaitwa nani tena? Angel. Angel, hebu tuone masikio. Utaona hatari. Mpenzi mtazamaji, tunakwenda mapumziko. Tukirudi tutaendelea kuzungumza na mama yake Angel ambaye anatuelezea hali halisi ya mtoto akihangaika huku na kule kujitahidi kumtibu, lakini vile vile mtoto huyu amejiunga na shule ya Uhuru Mchanganyiko. Nadhani ni hatua kubwa sana ambayo wamefanya, kwa sababu watoto pale anakuwa hakai tu ndani, lakini anakwenda kujifunza, lakini vile vile anakuwa anachanganyika na watoto wengine. Tukirudi tungependa kujua ametuatafuta, ametuambia anataka msaada, au seme ni msaada gani anataka kuwaomba Watanzania. Lakini tungependa kujua angepewa nafasi ya kukutana na baba mtoto uso kwa uso, angemwambia nini? Manake vijana, wazazi, walezi wamekuwa na tabia ya kukimbia changamoto kama hizi. Na vile vile tungependa kusikia ombi lake kwa watazamaji, lakini vile vile kwa jamii inayomzunguka. Usiondoke, kipindi ni Tanzania Yetu, tunatokea Msasani siku ya leo.
Kutana na HoyceTemu katika Tanzania Yetu.
Mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu cha Tanzania Yetu siku ya leo tukitokea jijini Dar es Salaam, eneo hili la Msasani, na tumekuja kuzungumza na mama mzazi, ndugu yetu, dada yetu, Mtanzania mwenzetu. Kwa wale mnaojiunga, swala zima ni mtoto ambaye ana tatizo la kusikia, kuona, vile vile kuongea. Lakini uoni wake ambao amefanya, uoni wake ambao hawezi kuona sasa hivi, alisema alianza na uoni hafifu ulitokana na kufanyiwa operation zaidi ya 4 zilizofanywa katika hospitali ya taifa ya KCMC, lakini hakuweza kupata unafuu na akaendelea kupata upofu. Tuko na mama yake Bi Farida ambaye anamzungumzia mwanae, na ni sehemu ya pili, mpenzi mtazamaji, Farida akitokea mkoani Kilimanjaro, Mwanga. Kwa hiyo wewe ni mtani wangu. Inasema Indevedi. Farida, utuambie yote haya yamekupitia mikononi kwako kwa miaka 7. Huyu mwanaume ambaye umezaa naye au uliishi naye, aliondoka mtoto akiwa na umri wa miaka mingapi?
Miaka 2.
Miaka 2. Na ulivyomtafuta alikwambia nini?
Yaani nilikuwa nipo nyumbani, si kwamba hata aliniona. Alikuja tu nyumbani baada ya kuona mtoto yuko hivi, nikamwelezea matatizo, ndo alipoondoka hakurudi mpaka dakika hii. Na wala sina mawasiliano naye.
Leo hii ungepata nafasi ya kukutana naye uso kwa uso, ungemwambia nini?
Hata sitaki mimi kukutana naye.
Hutaki. Umekata tamaa.
Sasa mtoto anahangaika naye mwenyewe. Nitamwambia nini kwa mfano?
Sasa nimtelekeza akiwa bado mdogo mpaka dakika amefika hapo.
Lakini Farida, kuna wanawake wengi ambao wanapitia majaribu kama wewe, ambapo kukitokea changamoto kama hizi katika familia, wanaume huwa wanakimbia, na wakati mwingine tumeshuhudia wanawake wanakimbia, wanaacha watoto. Wewe kama mwanamke ambaye amekukuta, una ushauri wowote kwa wanawake wenzako?
Mimi nawashauri mtoto akiwa na hali kama hiyo usimkimbie. Sasa utamkimbia je, kwa sababu ni majaribu, unaweza umkimbie upate mwingine tena iwe tatizo hilo hilo. Kwa hiyo ni majaribu tu, ni changamoto.
Naamini Farida, katika kumkuza mtoto Angel umekutana na mambo mengi, mengine yakiwa ya kuzungumzwa vibaya na watu ambao labda ni ndugu, jamaa, rafiki. Walikuwa labda wanasema nini wakiwa maanake mambo yanakuwaga mengi, na sisi wenyewe kama wazazi, unazaa mtoto au unapata mtoto mwenye tatizo, unasikia mtu anazungumza kitu fulani ambacho unashangaa, yani wewe mzazi ulibeba ujauzito miezi 9 kwamba unaweza ukawa umefanya hivi au kuna kitu hiki. Ni mambo gani ambayo yalikuwa yanakupitia wewe kama mzazi?
Yaani chanzo cha huyu mtoto, sema tu haya mambo ndio yale ambayo serikali, kwenye serikali hayapo, lakini chanzo ni nilivyojifungua alikuwa tu vizuri. Hata kisemsio aliniuliza kwani umemfanyaje huyu mtoto? Kuna mama akaja hapo tuko naye jirani, ila mimi sina ukaribu naye. Akampakata mwanangu. Alipompakata ilikuwa usiku, ametoka shamba akaja moja kwa moja hapo. Akaja zile ndula ndula zile kama unazijua.
Ndula ndula ni nini?
Zile kama nyanya chungu. Waita ndulele.
Ndulele za njano hivi.
Akaja nazo kama 20, akachukua moja ndo akamzungushia huyu mtoto. Sasa mimi sijielewi anachokifanya, anafanya nini?
Anamzungushia.
Ndo hapo mtoto ana wiki 2. Alipomkamwambia unamfanyia, sema analialia, ngoja nimshike, nimbembeleze. Akachukua hilo jicho la kushoto hilo ndo akawa anazungusha ile ndula ndula, anazungusha, anaongea mwenyewe, sijui anachokiongea. Mtoto akawa tu analia. Kutoka hapo akamlambisha ziwa. Yaani ziwa lake akamnyonyesha huko kwa nguvu. Mtoto akawa hataki, si anajua ziwa la mama lina harufu. Sasa yule akawa huyu anamlazimisha akamnyonyesha ile ziwa hilo hilo la kushoto na jicho hilo hilo. Alipomnyonyesha ndo hapo nikashtuka, nikampiga kibao, nikamwambia sasa unamfanyia mtoto wangu hivyo kwa nini? Akasema oh, ni ile asilie. Ila mimi sijajua anachokifanya. Basi baada hapo bibi alikuwa hayupo, babu naye anaumwa na mguu, alikuwa amelala ndani. Baada hapo akanipa mtoto akaondoka zake, hajaniaga. Ndo chanzo kikaanzia hapo. Mtoto akawa akienda choo, yani kama amekula udongo, anatoa damu, choo kigumu, analia tumbo limejaa, ndo akawa yani kunyonyesha, yani hataki mpaka umlazimishe. Anatapika maziwa tu ovyo, alafu ndo jicho likaanza sasa udenda, matongotongo hivyo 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 hivyo. Mimi ndo nikawa naenda tu hospitali hivyo.
Hiyo ndulele aliyemwagia machoni?
Yaani nzima kubwa kaizungusha. Baada hapo kaniambia nipeleke jikoni. Sasa mimi sijui yani anachokifanya. Nikapeleka jikoni, akaniambia chimba shimo jiko hapo, mboga zipo jikoni, chimba shimo uiweke kwenye akafaa kunielekeza kabisa. Nikachimba shimo, moto unavowaka, nikaweka ile ndulele. Nilipoweka ile ndulele, akasema fukia na majivu ipasuke. Nikamwambia ipasuke, akasema basi kama imepasuka basi huyu mtoto alikuwa labda amelogwa atapona. Nikamwambia umejuaje? Na mimi sijakwambia mtoto wangu anaumwa. Akasema ndio hivyo. Sasa yule kwa sababu ni mtu mzima na alipokuja amenipumbaza ufahamu, sikuelewa chochote.
Bibi alivyokuja au babu uliwaambia?
Yaani bibi babu hapo huo muda naye na mguu wake unamuuma muda mrefu, naye macho ndio hivyo tena yanamsumbua. Bibi yani yule mama alivyomaliza tu na kumnyonyesha mtoto ziwa, ndo bibi akagonga hodi akawa anaingia. Sababu mtoto analia, anapita huko kanisani nasikia mtoto analia. Nikamwambia mama amemshika, akasema kwani ni nini? Unajua bibi alivyoingia tu yule mama akanrushia mtoto akaondoka. Tukawa tukimuita tukimuuliza hataki. Ndio hivyo.
Hataki nini?
Hataki, anasema nimemuita yeye sijui mchawi. Nikamwambia mimi sijakuita mchawi. Wewe si ndio umeona mtoto ana tatizo, wewe ni kama daktari. Sasa mtibu basi apone, mbona azidi kudhoofika afu akawa analegea. Yaani baada hapo ndo akawa amelegea kichwa, shingo, miguu, yani ukibeba hufai kushika vizuri, bila hivyo ana
Kwa hiyo alikuwa na basic, unataka kusema kwamba alikuwa anamtibu kama wale madaktari wanasema traditional healers wale, au maana kuna mawili hapa, kuna huo uchawi ambao unasema serikali haiamini, sio? Alafu kuna wale waganga wa jadi sijui tunawaita.
yaani huyo sio mganga. Huyo ni mchawi. Yaani mimi nilikuwa sijui, ndo hapo tukajulia hapo.
Nikamshtaki kwa wazee, akaitwa, akakalishwa kikao. Akaambiwa basi wewe umemfanyia mtoto watu vimtibu wa mtoto watu apone anateseka. Yaani baada hapo ndo akashikwa akapewa mtoto kwa nguvu. Ndo hapa miaka 3 akimbilia 4. Akambeba beba pale ndo huyu mtoto akaanza kutambaa akasimama. Alikuwa asimame wala nani. Alikuwa tu akulaza, ukimlaza kwenye kochi hapo anaangalia tu juu muda wote. Na kula hali.
Miaka 3.
Ndio hivyo nikawa naenda
Na baada ya hapo ukafanya nini sasa? Baada ya kumalizana naye kama ni
Yaani aitwe hivyo ameulizwa, mimi siku ikifika kliniki nampeleka hospitali kliniki ya macho, anapata matibabu hivyo hivyo. Yaani hapo alipoitwa ameshafanyiwa operation ya kwanza. Matatizo yanazidi tu kuongezeka hivyo, hali afanyeje, na usiku halali, tumbo limejaa. Hospitali wananiambia au unamnyonyesha mtoto haumcheulishi? Nikamwambia jamani namcheulisha. Mpaka siku mapadri wakasaidia kuchukua mafuta nazo wakayaka, wakawa na mkanda ya moto moto, ya labda tumbo limejaa gesi. Wapi? Wakawa wanasaidia.
Wewe ni mtu wa imani Farida?
Ndio.
Umejitahidi kumpeleka kwenye maeneo yote ya dini?
Sana maombi, nimetembea sana kwenye maombi. Kama huku nikija hivi ndo nampeleka kwenye maombi mara kwa mara sana. Na maombi ndo nina imani amemsaidia mpaka hapa.
Amina. Watazamaji, wasikilizaji wanakusikiliza, uzungumze nao. Ni kitu gani ambacho unawaomba, unahitaji wakusaidie wewe kama mama wa mtoto Angel?
Mimi ningeomba tu anisaidie niweze kumpeleka hospitali kuhusu hayo masikio tu niangalie kwamba labda atasikia.
Farida, tungependa utaje namba zako za simu kwa watazamaji na Watanzania wanaopenda kukusaidia kwa chochote kile au kuzungumza na wewe.
Namba yangu ya Tigo ni 0657 26 25 11.
Namba hiyo hiyo moja. Rudia tafadhali.
0657 26 25 11.
26 25 11. Mpenzi mtazamaji, hiyo ni namba ya Farida. Tusichanganye na namba ya maoni. Namba ya maoni ni namba ya kutuletea habari sisi ambayo mmeiona ikiwa ikipita muda wote katika luninga. Ni namba yetu sisi, tuandikie ukiwa una habari, una tatizo lolote na unataka kutuambia chochote, basi tuandikie kwenye ile namba. Na nina habari njema kwa wana kaskazini, mikoa ya Arusha na Kilimanjaro, kwamba tutakuwepo Arusha na Moshi kuanzia wiki ijayo. Kwa hiyo namba ya maoni ni ya muhimu sana kwa wale walioko Arusha, Moshi, lakini vile vile na Tanga, kwa sababu tukiwa tunarudi tutakwenda Tanga. Tungependa muandike, kuna chochote, mna habari mnataka kusaidiwa, tutumieni basi, na mko eneo gani kusudi, maeneo gani kusudi tuweze kuja kufanya vipindi. Tunakuja kwa ajili ya kufanya vipindi na kukutana na Watanzania mbalimbali wenye shida na changamoto mbalimbali. Na mwisho kabisa, mpenzi mtazamaji, dada huyu hana shughuli yoyote maalum inayompatia kipato. Kwa hiyo dada yake anaishi naye hapa, ndio ampatie nauli ya kuja Dar es Salaam. Akiwa anataka kurudi kwao arudi, lakini mtoto huyu anarudi Uhuru Mchanganyiko. Mtoto anahitaji mahitaji mbalimbali, hana chochote cha kumpatia zaidi ya shule. Sasa tuseme ndo serikali hiyo, sababu shule Uhuru Mchanganyiko ni shule ya serikali, iweze kumsaidia. Lakini najua kuna wazazi wanatakiwa wachangie gharama fulani kila mwaka kwa ajili ya watoto kusoma pale. Kwa maana hii basi mtoto huyo hata gharama mama huyo hawezi kuilipa, ile gharama ndogo wanayoambiwa wachange. Basi nadhani ni muhimu tuweze kumwezesha huyu. Wanasema tusimpe samaki, tumpe nyavu kusudi aweze kumsaidia mtoto huyu, kwa sababu kumkuza mtoto huyu sio kitu cha wiki moja au wiki mbili, ni miaka kwenda na tunaendelea kwenda naye, anavyoendelea kukua ndio gharama zinavyoongezeka. Tanzania Yetu ni kipindi cha Watanzania. Tuko hapa leo kwa Farida, kesho tutakuwa kwako. Kutoa ni moyo, usambe utajiri. Naitwa HoyceTemu, niko naye Awadhi Jumbe. Endelea kutazama vipindi vingine vya ITV Superbrand Afrika Mashariki.